Okay, habari za leo. Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network, na siku ya leo ni siku ambayo tumeichagua maalum kwa ajili ya kujadiliana hasa kuhusu mambo ya uwekezaji, kwamba uwekezaji ni nini. Na kabla sijaingia sasa vizuri kukuelezea kwa nini uwekezaji, ningetamani tu kukufahamisha kwamba moja kati ya suluhu za kutatua changamoto yoyote ile ambayo unaipata ni kuweza kuijadili changamoto hiyo husika. Kwa Kiingereza wanasema ku raise consciousness ya ama ku raise awareness ya hiyo issue. Unapokuwa ume raise awareness, maana yake unaweka watu kwenye position sasa ya kuweza ku brainstorm vizuri, kuweza kufahamu hatua gani zinatakiwa zichukuliwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kati yetu yawezekana asiwepo mtu ambaye ni mtaalamu sana kwenye mambo ya uwekezaji, lakini naamini wanapokutana watu wawili watatu, kama vile ambavyo katika Biblia imeelezwa kwamba wanapokutana watu wawili watatu kwa jina langu nami nitakuwa katikati yao, halitakosekana jibu. Kwa hiyo tunapokutana tukajadiliana, mwisho wa siku naamini tutatoka tofauti na vile ambavyo tuliweza kukutana hapa awali. Na nikija kwenye uwekezaji sasa, kwa nini tunajadiliana kuhusu uwekezaji? Uwekezaji ni moja kati ya topic ambazo zimekuwa adimu sana mtaani. Binafsi nimekuwa nikisikia neno uwekezaji, lakini sikuwahi kulielewa vile ambavyo ninaamini linapaswa kuwa. Mara nyingi na hata pia baada ya kuja Finland, wale ambao hawafahamu mimi niko sasa hivi nchini Finland, simu nyingi ninazopata za marafiki zangu ambao wako Tanzania wanakwambia bwana, nitafutie mwekezaji. Kwa kila mmoja anaamini mwekezaji ni mtu mwenye ngozi nyeupe. Ukishakuwa una ngozi kama ya kwangu, wewe huwezi kuwa mwekezaji. Hiyo fikra wanayo watu wengi sana. Sasa tumeona kwamba leo ni vizuri sana tukajadiliana hii kitu, kwa sababu uwekezaji ni moja kati ya nyenzo kubwa sana ambazo zina uwezo wa kukutoa kwenye umasikini kulingana na watu ambao wameshapita na wamefanikiwa. Wanasema hii ni njia ya uhakika. Ndio maana leo tunakutana kuweza kujadiliana hapa. Kwa hiyo wako washirika kadhaa ambao wameshaanza kujiunga na wengine wanazidi kuja taratibu. Tutaendelea kujadiliana na mfumo wa discussion ni kila mmoja atakuwa anachangia kwa kunyoosha mkono, utanyosha mkono ama nitakuita kwa jina, utaniambia unawaza nini. Hakuna mtaalamu, hakuna expert, hakuna mwalimu. Kwa hiyo kila mmoja tunaomba utoe mawazo yako kwa vile ambavyo wewe unaelewa, alafu mwisho wa siku tutaondoka na jibu moja. Asanteni sana. Basi naomba tuanze moja kwa moja. Ningetamani kuuliza swali kwamba je, wewe unaungana na mimi kwa maelezo ambayo nimeyatoa kwamba unadhani kuna umuhimu wowote wa kujadiliana kuhusu uwekezaji? Naomba nikusikie Brother Priva Asenga, tafadhali. Wewe unaonaje kwamba je, kuna umuhimu wowote wa kufanya discussion kuhusu uwekezaji ama tuwaachie wataalamu waendelee kuyaongea?
Kufanya uwekezaji kwa upande wangu naona ni kitu cha muhimu sana, hasa nimejaribu kufuatilia na kupitia, naona hata sisi kwa umri wetu kidogo tunaweza kuwa tumechelewa, itakuwa tuanze mapema zaidi. Ni muhimu sana kuwa na uwekezaji wa kwa maana ya kwamba investment, ili kuweza kuhakikisha kwamba hata kwa baadaye unakuja kuwa na kitu ambacho kinakuja kina define namna gani unaweza ukawa na kipato cha aina gani na unaweza ukawa una backup kiasi gani kwenye maisha yako dhidi ya vitu ambavyo unakuwa unaviendesha.
Kabisa kabisa. Brother James, wewe unaonaje? Unadhani kuna haja gani ya kufanya discussion hizi hasa kwa sisi ambao hatujui uwekezaji, hatujawahi kufanya? Kuna haja ya kufanya discussion ya hizi mambo? Brother James, kumbuka ku unmute microphone kama unaongea. Okay, Brother James anaweza akawa mbali kidogo na simu. Diana, kama unaweza ukatuambia kifupi, wewe unaona kuna haja gani ya sisi kuanza kufanya majadiliano ya uwekezaji? Kuna haja ama ni maisha ya watu wengine tuwaachie waishi?
Sorry, swali lilikuwa kwangu.
Okay, karibu sana. Yes, swali lilikuwa la kwako. Karibu sana.
Sorry, sikusikia. Well, mimi nadhani umuhimu upo. Umuhimu upo kwa maana ya kwamba kama alivyosema msemaji aliyetangulia kwamba tunawekeza ili kuongeza njia mbalimbali za vipato na kudefine kwamba, kwa hiyo tunapojadiliana inasaidia kwamba kwanza ni kuelewa, kufahamu kwamba kumbe kuna swala la uwekezaji lipo na hiyo inamaanisha nini, lakini pia kujua Njia gani mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya uwekezaji.
Sawa. Yes.
Fahamu kwa njia mbalimbali, kwa sababu yamkini unajua ndio uwekezaji, lakini wewe katika maisha yako unajuaga tu uwekezaji ni njia moja au ni unafanya kwa mbinu moja, lakini kumbe pia mtu mwingine anakwambia njia hii inawezekana, njia hii inawezekana.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Na pia katika kujadiliana mambo kama haya ndio unapata connection, unapata net, bwana, kumbe kuna hiki unafanya, kumbe kinawezekana, yaani automatically huwezi jua.
Kabisa.
Discussion kama hizi ndo zinazaa nguvu zaidi, mnagundua mbinu nyingine, mnaichangia kwa pamoja and then mnafanya.
Mm.
So mimi nadhani umuhimu upo wa kujadili mambo kama haya. Yeah.
Asante sana, asante sana kwa mchango mzuri. Diana, ulikuwa umetoka kidogo na nilikuwa nimekuita wewe ufuate. Tuambie na wewe unawazaje, kuna haja kweli ya kuweza kujadiliana mambo ya uwekezaji ama tu? Karibu Diana.
Sorry, kuna simu ziliingiliana hapa, ilikuwa nikajikuta tu nimeikata hii. Kwa mimi naona kweli kuna umuhimu, na kama vijana, kama wazazi sasa hivi na watu wanategemea, kweli kuna umuhimu wa kuwekeza, na nadhani elimu tuliopewa shuleni nahisi kama labda hatukupewa vya kutosha. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe kwa wenyewe tueleweshane zaidi, ili mtu, maana mtu akisema kuwekeza mtu anawaza kwa ukubwa zaidi, labda ni wazungu au watu wenye mapesa mengi ndio wanaweza kuwekeza, lakini nadhani kuwekeza hata sisi kwenye kidogo tulichonacho tunaweza tukawekeza sehemu na baadaye kikatufaidisha.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Asante.
Kabisa kabisa. Asante sana. Naomba niweze kuaddress tena kwa wale ambao mmeingia hivi karibuni, Moze, lakini pia Infinix, kama mnaweza mkanisaidia kuandika majina yenu kwa ukamili, hata Mr. James pia kama unaweza ukanisaidia kuedit jina lako ukaliweka kwa ukamili, itakuwa nzuri sana, ili kama kuna James mwingine atakuja niweze kujua James yupi ni yupi hapa kati. Naomba nimkaribishe Bwana Moses. Wewe unawazaje? Je, kuna haja gani ya kuweza kujadiliana sisi kama sisi kwa mambo ya uwekezaji? Brother Moses. Kumbuka ku unmute microphone kama umeshaanza kuongea. Okay, nadhani pia atakuwa mbali. Infinix 5, Infinix Smart 5. Naomba nikuite tena, sijui kama utakuwa unanisikia ama sisi ndo hatukusikii. Karibu uweze kutuambia na wewe unawazaje. Okay, basi ikitokea mmekuja kuconnect mtanijulisha alafu nitawapa nafasi. Asanteni sana kwa kuweza kuchangia wale ambao mmeweza kuchangia, na ukweli ni huo kama ambavyo mmeweza kusema. Kama ambavyo Priva alisema, uwekezaji ni kitu ambacho kinapaswa kianze mapema sana. Na moja kati ya comment ambazo nimezisikia hasa kutoka hata kwa Warren Buffett mwenyewe akiwa akionekana kama ni mmoja kati ya wawekezaji bora zaidi duniani, lakini pia kuna watu kama Brian Tracy wanakuambia sometimes huwa inachukua mpaka miaka 20 kuanza kuona matunda ya uwekezaji. Kwa mfano kwenye uwekezaji wa stock. Sasa mtu ukipiga mahesabu miaka 20 si michache, au kuanzia miaka 10 ndio mtu sasa unaanza kuona effect kwamba income inaingia na una uwezo wa kuacha kufanya kitu chochote ukategemea income ya kutoka kwenye uwekezaji pekee, lakini it takes that long. Kwa hiyo kama unachelewa sasa hivi tayari na miaka yangu 40 naanza uwekezaji leo, maana yake naweza nisienjoy kabisa matunda ya uwekezaji, which means ni kitu ambacho kinatakiwa kianze mapema sana. Na kwa mfano kama huyo Warren Buffett ambaye nimemtaja, yeye anasemekana kuanza uwekezaji akiwa na miaka ni 11. Alianza biashara zake akiwa na miaka 7, ila miaka 11 anasema alinunua hisa zake 3 za kwanza na akaanza kula matunda ya hisa zake. Na ndicho ambacho naamini kimemfikisha hapo ambako amefika leo. Sasa twende moja kwa moja kwenye swali letu la pili. Swali letu la pili sasa hapa nadhani ndo kwenye utata mzuri kwamba uwekezaji ni nini? Natamani kusikia pia kutoka kwenu. Sasa tujadiliane hasa kuhusu uwekezaji wenyewe. Wewe unadhani uwekezaji ni nini? Na nani akifanya nini anakuwa ndio mwekezaji? Naomba nikusikie Brother James, nianze kukusikia wewe safari hii. Uwekezaji ni nini?
Brother James, kama uko karibu karibu.
Yes. Hello, okay. Sorry. Well, uwekezaji kwa maana ya definition ya uwekezaji ni kitendo cha kufanya aidha asset yako au hela yako ikuingizie fedha zaidi, kuiweka mahali ambapo itazidi kugenerate income. Sasa inaweza ikawa ni asset au inaweza ikawa ni fedha, kwa sababu tunaweza tukawa na thamani ya vitu katika maeneo mawili haraka haraka ninayojua, aidha ni fedha au ni mali. Of course huo ni uwekezaji ambao wa kushikika, lakini kuna uwekezaji pia wa kihuduma. Kwa kama umewekeza huduma yako mahali au kwa una provide service fulani mahali au una provide muda wako mahali, pia nao ni uwekezaji of course, na unaweza ukakuingiza. Lakini nadhani kwa focus ya leo sijajua, labda ipo kwenye hela zaidi na asset, lakini in general ni kuweka kitu chako chochote cha thamani mahali ili kuingizie income zaidi, kiendelee kutengenezea fedha zaidi. Mimi nadhani huo ndio uwekezaji.
Asante.
Yeah.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Brother Priva, unazungumziaje wewe? Unauwezaje kudefine uwekezaji? Na niwakumbushe leo hatuna channel. Mtu wa kudefine channel ni wewe unayechangia. Wewe tuambie wewe unataka kuconcentrate wapi? Wewe unataka kudefine vipi uwekezaji? Naomba nikusikie Brother Priva. Kumbuka kwa mute microphone kama umeshaanza kuongea. Okay, Priva utanijulisha ukiwa umeshakuja karibu na simu yako umekuja online. Infinix Smart 5 bila shaka unaweza kunisikia. Naona ume unmute microphone yako, karibu na wewe uweze kuchangia. Utuambie wewe unadhani uwekezaji ni nini? Unawezaje kumweleza mtu kuhusu uwekezaji? Karibu. Karibu Diana. Aha, okay, karibu. Endelea. Diana utakuja baada ya huyu dada hapa.
Asante sana kwa nafasi hii. Uwekezaji ni ile hali ya kuweka kitu cha thamani kwa lengo la kukiongeza zaidi. Yaani kitu cha thamani kwamba sio pesa tu. Yaani iwe ni pesa, iwe ni muda, iwe ni kitu chochote ambacho unakiweka ili kijiongeze kwa manufaa zaidi. Na ninavyoelewa uwekezaji ni ile kitu ambacho tuseme ni kama yani ni kitu ambacho ni yani ni kitu ambacho kinaenda kwa muda mrefu, yani ni gradual, sio kitu unawekeza leo unategemea kesho feedback. Yani uwekezaji ni uwekezaji wenye tija, ni ule kitu ambacho unaweka kitu chako cha thamani, lakini feedback yake unaitegemea kwa muda mrefu ujao.
Asante. Asante sana.
Asante.
Asante sana. Wewe umekwenda deeper na umeongea sambamba kabisa na Brother James ambaye ametoka kuchangia hapo awali. I like hii definition. Karibu Diana, tuambie wewe unaonaje uwekezaji ni nini kwa mtazamo wako?
Asante. Kwangu mimi uwekezaji sio tu swala la kuweka, bali ni swala la kuweka na yani kama unaweka hela na inatumika kufanya kitu fulani ili hicho kilete faida, alafu baadaye ndio wewe kitakunufaisha. Yani thamani yako kama umeweka ni shilingi 10,000, labda kikaenda labda kwenye kiwanda au kwenye biashara fulani, then baadaye unategemea kitu itatumika kutengeneza kitu fulani, then utapata faida au kuto kuwekeza. Kwangu mimi kunakuwa ni hivyo. Sio tu swala la kuweka, ni swala la hilo na yenyewe itumike ili kuletea thamani kubwa zaidi baadaye.
Kabisa. Okay, asante sana. Hapo umetuongezea temu ya ziada kwamba tu sio tu kuweka ili thamani iongezeke, lakini pia kukifanyia michakato. Na nadhani hata pia wachangiaji waliopita inawezekana hiyo ndio ilikuwa maana yao, kwa sababu katika hali ya kawaida sidhani kama kuna kitu ambacho huwa kinaongezeka thamani kwa kukiweka tu pembeni, ingawaje kwa kitu pekee ambacho nimesikia ni ardhi, kwa sababu pia nadhani kulingana na uhitaji wa kitu. Ila vitu vingi sana ukiwa na kitu cha thamani ukikiweka tu peke yake bila kukifanyia mchakato, thamani yake huwa inashuka chini. Wale wa accounting wanaita wanatumia neno gani ile depreciation.
Yeah.
Lakini asante sana kwa mchango pia Diana, kwa kutukumbusha hiyo term ya ziada kwamba kuna kuweka lakini pia kuna kuichakata hicho kitu. Karibu bwana Techno Camox Camon CX. Sasa hapa siwafahamu. Naombeni jamani mnisaidie kuandika majina ili niweze kuwa address kwa vizuri, na mimi I feel like I'm respecting you nitapo ku address kwa jina lako. Kwa hiyo naomba unisaidie kama kuna namna ya kuweza kuweka jina lako kwenye simu yako. Karibu ambaye unatumia simu ya Tecno Camon. Tuambie.
Okay, kwa upande wangu tunazungumzia uwekezaji ni ile hali au ni kile kitendo cha kufanya kitu kwa matarajio ya baadaye, yaani unafanya leo for benefit of tomorrow. Kwa hiyo inategemea kwenye unawekeza kitu gani, kwamba inaweza kuwa maana kwenye uwekezaji ni yani inahusisha vitu vingi, inahusisha muda, inahusisha pesa, inahusisha energy yako. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwa ajili ya benefit ya kwako kwa siku za mbeleni, hiyo ni uwekezaji. Na mara nyingi huwa hatutegemei matokeo ya haraka, just tuna follow the process. Tunaamini kwamba kitu ninakizika leo kama vile unavyopanda muhindi, lakini mfano tu mzuri kama uwekezaji, au kwamba anapozaliwa mtoto kutoka mdogo, kwamba uamini kwamba leo tu mtoto akizaliwa atatembea na kujitegemea. Hapana, maana ni mchakato ambao unafuata procedure, lakini siku za usoni utakupa matokeo chanya.
Aha. Kwa hiyo kwa wewe key point hapa ni kwamba unafanya kitu kwa matarajio ya kupokea matokeo chanya hapo hapo baadaye.
Exactly.
Kwa hiyo kwa mfano sasa, labda ningeuliza hapo swali kwamba kama mimi ninaenda kazini kila siku asubuhi mapema na naondoka mchana nikitarajia bosi wangu atanipandisha cheo, je, naweza nikaita kwamba huo ni uwekezaji?
Sasa maanake kwamba unaposema unapokwenda kazini, of course una invest, sababu kwenye investment inahusisha pia muda, maanake kile unacholipwa, lakini no, yani kwamba siwezi nikaitemu kwa maana kwamba kwa sababu yani uwekezaji ni nafikiri ni hapana, hapo siwezi nikanyosha maelezo sahihi. Kuna kitu nataka, lakini naona ninakosa coordination.
Kwa kweli ni pagumu. Yes, naomba mwingine yote aweze kunisaidia. Diana, wewe unazungumziaje huu mfano ambao nimeuliza hapa kwamba mimi naamka asubuhi ninaenda kazini nikitumaini kwamba bosi ananiona ninavyowahi kazini na ananiona ninavyochelewa kutoka kazini nikitumaini atanipandisha cheo baadaye. Je, ninafanya uwekezaji?
Na mi nadhani usiwaze swala la kupanda cheo, lakini waza swala la kupata experience. Unaweza ukafanya kazi leo kama fundi garage, lakini kwa sababu ya kupata experience baadaye na wewe ukawa na garage yako. Kwa hiyo ni una invest hata kama sawa utegemee kupandishwa cheo, lakini una invest wewe mwenyewe kupata knowledge. Knowledge ni investment kubwa sana mi nadhani kwangu. Asante.
Mpaka hapo tumeshajionea. Sawa. Sasa twende sambamba na hili swali. Ningetamani sasa kuweza kujua kwamba kama uwekezaji ni kama ambavyo mmeelezea Brother James, lakini pia na dada yangu sijui ni nani ambaye anatumia Infinix Smart 5, mmeeleza kwa pamoja kwamba ukikiweka kitu cha thamani sehemu fulani ili kiweze kuongezeka thamani, lakini pia Diana akaja akatuongezea timu ya ziada kwamba ni kukiweka na kukitumia, ila pia my brother sijui ni nani ambaye pia anatumia Tecno amesema pia naye kwamba ni kufanya jambo lolote kwa matarajio ya kuwa na matokeo chanya hapo baadaye. Sasa tuende kwenye swali hili. Swali nadhani ni la msingi sana, inawezekana ikawa ni rahisi, lakini ni la msingi sana kwa Watanzania kuweza kulifahamu. Mwekezaji ni nani?
Naomba mniambie tena kwa hizo definition ambazo mmezitoa, wewe unadhani nani ni mwekezaji? Nani ni mwekezaji? Sio anaweza kuwa. Nani ni mwekezaji? Mpaka leo hii unaweza ukatuambia hilo jibu. Naomba nikusikie brother ambaye umetoka kuongea, unatumia Tecno Camon CX. Nani ni mwekezaji? Ama nisikuzuie, hata nani anaweza akawa mwekezaji pia. Unaweza ukasambaa pia.
Okay, tunapozungumzia mwekezaji ni mtu yeyote yule, haijalishi umri, rangi, utaifa, au aliyedhamiria kwa ajili ya kufanya kitu kimpe matokeo makubwa siku za usoni.
Sawa.
Kwa hiyo ni mtu yeyote ambaye yuko tu, yani ana ule utayari kibinafsi. Kwa hiyo maana yake sasa, yani anaweza akawa, yani kwamba hatuwezi tukasema kwamba yani ni mtu ambaye anaweza akaamua kurelease resources zake ili apate matokeo huko. Yani kwa hiyo yani ni mtu kama mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo yeyote yule anaweza kuwa mwekezaji.
Okay, asante sana. Kwa hiyo hata nizungumzie kwa nani? Ama naomba nisikie pia kutoka kwa wengine kwanza, alafu nitakuja kuuliza swali langu baadaye nikipata namba nzuri ya kuliweka. Karibu Diana, wewe unadhani nani ni mwekezaji ama nani anaweza akawa mwekezaji? Tujizungumzie sisi wa Tanzania sasa.
Mi nadhani pia mwekezaji anaweza akawa mtu yoyote tu. Kwa sababu hapo mwenyewe umetoa mfano, kuna wewe alikuwa anamwekeza tangu miaka 11, kwa hiyo haijalishi umri wake. Nadhani mwekezaji ni mtu yoyote mwenye uelewa wa swala la uwekezaji. Bas, kwa hiyo ni mtu yoyote anaweza kawekeza.
Asante.
Ilimradi tu awe na huo uelewa anachokiwekeza ni nini na kitampatia nini baadaye.
Asante sana. Umeongea pointi kubwa sana ya ziada kwamba ni yeyote lakini lazima awe anauelewa kwenye mambo ya uwekezaji. Brother James, wewe unasemaje? Unadhani nani ni mwekezaji ama nani anaweza akawa mwekezaji?
Well, kwa upande wangu sijapishana sana na alichosema dada Prima ametoka hapo. Ya, uwekezaji, mtu yoyote anaweza kuwa mwekezaji, lakini pia of course ufahamu kwamba hapa ninawekeza nzuri. Actually hilo lina connect na kitu nilichokuwa umeuliza mwanzo ambacho brother mwingine alitoka kusema kwamba mwekezaji nani anaweza kuwa sorry, alikuwa anauliza kuhusu kwamba kufanya kazi, je, mimi nafanya kazi kila siku nawekeza hapo au kufanya kazi? Actually, hii kitu ya uwekezaji inakuwa kama vile something extra, mimi nadhani inakuwa ni ziada fulani, kwa sababu kama unafanya kazi yako ya kila siku, wewe ni mfanyakazi wa kila siku, of course ile tunasema ni kipato chako, unapata kipato chako cha kila siku katika ile eneo lako ambalo unafanya kazi kwa siku. Lakini kama utakwenda extra mile katika hilo hilo eneo la kazi, labda ukawekeza muda zaidi au ukaweka hela yako zaidi kama kuchangia kwenye mfuko wa hiyo kazi unaofanya, hapo sasa umeruka umetoka kwenye ile ngazi ya tunasema kwamba ni mtu tu unafanya kazi ili upate kipato, lakini umewekeza zaidi. Kwa hiyo kama utafanya kazi zaidi ya ule muda wa kawaida, hapo utaanza kusema sasa wewe umewekeza zaidi. Kwa kama ni muda umewekeza muda wako zaidi, kama ni mali umewekeza mali zako zaidi, kama ni fedha umewekeza fedha zaidi, kama ni huduma umewekeza huduma yako au ile kitu unachokifanya kwa ziada. Kwa hiyo uwekezaji umekuwa kama vile zaidi extra. Au kuna mtu kabisa kwamba yeye hafanyi kazi yoyote ya kugenerate income kila siku, lakini ameamua kujipatia kipato kwa kufanya kuwekeza sehemu mbalimbali. Kwa hapo huyu ni mwekezaji kwa sababu ya kwamba yeye hana source moja tu ya income, ametengeneza source za income mbalimbali sehemu mbalimbali, ambapo nadhani ndio wakubwa kubwa nao wanafanya hivi. So kwamba yeye ameachana na hii kusema ajiriwe ili awe analipwa mshahara kwa kila siku, ameamua kuwekeza sehemu mbalimbali ile thamani yake ya fedha na muda na kila kitu ili awe anapata. Kwa labda niseme hivyo kwa mwekezaji mtu yoyote, lakini pia lazima kuwe na hiyo knowledge au ufahamu kwamba hapa ni
Asante sana. Asante sana. Na umetaja pia term nyingine ambayo nitakuja kuizungumzia na mimi pia baadaye kidogo. Umetaja neno mshahara. Mshahara ni pointi nzuri sana ya kuweza kuizungumzia hapo baadaye kidogo. Karibu sana dada Dorcas.
Na tulikuwa tumeshaanza discussion yetu dakika chache zilizopita, na sasa hivi tulikuwa tunajadiliana kwamba mwekezaji ni nani na uwekezaji ni nini, na sasa hivi tulikuwa tunaulizana kwamba nani anafaa kuwa mwekezaji. Karibu dada Infinite Smart 5 uweze kutuambia kwanza wewe unadhani kwa mtazamo wako nani anaweza akawa mwekezaji na ni nani, yes, nani anaweza kuwa mwekezaji?
Asante. Hapa mimi naona kuna kitu kinaitwa competence.
Sawa.
Competence ina vitu vitatu. Kitu kinaitwa knowledge. Sasa knowledge naongelea kwa habari ya investment, mtu awe anaelewa what is investment.
Sawa.
Alafu kuna kitu kinaitwa skills, awe anaweza. Sasa ni yes, anajua investment ni kitu fulani, lakini invest pia anatakiwa awe anajua huyo mtu. Lakini kitu kingine awe na attitude, yani awe na motivation, awe na internal motivation kwamba ninajua investment ni kitu fulani, lakini pia how to invest ninaelewa.
Asante.
Sasa kwa kuamua sasa kwamba yes, I have to invest.
Asante sana. Asante sana. Umekwenda way deeper, way deeper. Na hii inazidi kupunguza sasa lile group letu kutoka kwenye kila mtu mpaka kwenye kumbe kuna watu ambao wana elements fulani ambao hao sasa ni wawekezaji. Kumbe si kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Na hii inakuja kunipa jibu la swali ambalo nitakuja kuliuliza, lakini hivyo hivyo ili kuweza kusikia pia na wengine wanaweza kusemaje. Karibu dada Dorcas, kwa mtazamo wako ndio umejoin katikati, lakini naamini hili swali halihitaji kuwa umeshasikia tumeongea nini. Swali ni kwamba nani anaweza kuwa mwekezaji kwa wewe unavyoweza kufahamu maana ya uwekezaji.
Asante. Ya, kwa mimi hapa ninavyoelewa kuhusiana na mwekezaji, mwekezaji kwanza ni mtu ambaye ana maono ya kitu ambacho anakiona mbele, kwa sababu huwezi kufanya uwekezaji wa kitu ambacho hauna maono nacho. Kwa kikubwa sana ni mtu ambaye ana maono na anatafuta kutimiza yale maono ambayo anataka ambayo anakuwa nayo ndani yake, kwa sababu unapokuwa na maono alafu unahitaji kukitimiza kile kitu, maanake kuna vitu ambavyo vitajengeka ndani yako ambacho ni bidii na kutaka kujifunza zaidi ili kuweza kufika kwenye kile kitu ambacho unahitaji kufikia. Na pia ni mtu ambaye unakuwa ni mtu ambaye una utayari wa kuweza kutafuta kwa njia yoyote ile kuweza kufikia kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo mwekezaji ambavyo mimi nafikiria kwa ujumla, yule mtu ambaye ana maono na ana njia ambazo amezipanga ndani yake kuweza kufikia yale maono ambayo yuko nayo. Asante.
Asante sana. Shukrani. Sasa naomba nije kwenye lile swali langu ambalo nilikuwa nimepanga kuuliza swali la kwanza kwamba hasa kwa wale ambao mlikuwa mmeweza kusema kwamba mwekezaji anaweza kuwa mtu yoyote yule, kwamba kama ni mtu yoyote yule, je, kwa Watanzania tuko wangapi? Na kama wote tunaweza kuwa wawekezaji, kwa nini hatujawa wote wawekezaji? Labda sana sana angelijibu brother ambaye anatumia Tecno Camox, tafadhali. Wewe unadhani kwa nini hatujawa wawekezaji wote? Wachache tu ndio wameweza kufanya uwekezaji, labda niseme hivyo, licha ya kwamba kila mmoja anaweza kuwa mwekezaji. Kumbuka ku unmute microphone kama unaongea tayari. Brother James, wewe unaweza kutuambiaje kwamba kama kila mmoja anaweza kuwa mwekezaji, kwa nini wengi hatujawa wawekezaji mpaka sasa hivi? Brother James, kama uko karibu. Diana, wewe unaweza kutuambia.
Okay.
Karibu Brother James.
Sawa, kwamba ndio unajua entity kusema kwamba nani anaweza kuwa mwekezaji. Nadhani hata brother alijibu wote yeyote, au sisi tumesema yeyote kwa maana kwamba Hiyo mtu yeyote anaweza kuwa mwekezaji, haijafunga kwamba yani kuna mtu anakatazwa. Ila kuja kwenye kwa nini sasa, kama ni ipo wazi kwa kila mtu, kwa nini watu wa kuwekeza? Hapo sasa ndo tunakuja kwenye zile sifa kwamba ili sasa uwe mwekezaji halisi au ufanye kweli hicho kitendo cha uwekezaji, ndio kama alivyotoka kusema nadhani dada Dorcas na wengine kwamba kuna hizo sasa skills, fahamu, uthubutu, si ndio? Ujuzi, kuelewa maana, si ndio? Kuna vitu vingi hapa, ni kama tu vile tunavyosema kwa ni biashara, si mtu yote anaweza kufanya biashara, lakini kwa nini tufanye biashara? Kwa hiyo ndo yani kinachokuja kutuseparate, kututenganisha hapo katikati ni swala sasa la uelewa, ujuzi, maamuzi, uthubutu. Ya, nadhani hivyo ndo vikubwa.
Okay. Sawa. Basi na mimi karibu Diana, nilikuwa nimeshakuita, alafu na baada ya hapo na mimi niweze kutoa mawazo yangu. Diana, wewe unasemaje, kwa nini kama kila mmoja anaweza akawa mwekezaji lakini wengi hawajawa wawekezaji? Nadhani ni kwa nini?
Mimi nadhani kwanza ni uoga, alafu vile vile unajua yaani uoga, mtu anaweza akawa anaogopa, "Nikiwekeza hapo kweli bado yaani naweza nikapata faida kweli au nitapigwa," au vile vile kuna vile vile ni kukosa elimu na vile vile kukosa utayari na huo uoga nilisema, yaani mtu unakuwa unaogopa na yaani unaogopa utaanzia hapo kuwekeza, yaani niende CRDB nikanunue hisa au nikafanye kitu fulani niwekeze, kweli nitaweza mimi au unatakiwa wale watu wakubwa wakubwa tu ndio wakawekeza.
Aha, shukrani sana, shukrani sana. Ndio sasa na mimi ili kuweza kuchangia nitaanza hapo nyuma kidogo kwanza kwenye kuelezea kwamba uwekezaji ni nini kwa lugha ambayo mimi ninaweza kuizungumzia. Kwa mimi naweza nikasema kwamba uwekezaji ni kama mfano wa nini, ukulima niseme, wa ulimaji, kwamba mtu ambaye anaweza akapanda mahindi chini akayapa muda akaweka mazingira vizuri kwa ajili ya kumea mpaka mahindi yakatoka. Ule tunaita uwekezaji. Na uwekezaji halisi ni kuweka mbegu chini na kuiacha imee ili uweze kupata matokeo mengi zaidi. Ndio hicho ninachoweza kuita ni uwekezaji. Na nikienda kinyume kidogo na baadhi ya wachangiaji ambao wametoka hapo nyuma kuchangia, kwa mfano kama dada Dorcas ulikuwa umezungumza kwamba unahitaji maono na utayari. Nimeona ambao watu ambao wameshafanya uwekezaji bila kuwa na maono. Kwa mfano Warren Buffett. Warren Buffett anafanya kazi ya kuinvest kwenye kampuni za watu wengine, maana yake he doesn't need to have that idea. Kwa mfano wewe unafungua kampuni yako ya kutengeneza software. You are the one with a vision. You are the one with the skill. You are the one working. Lakini yeye anachofanya anaweka tu pesa, anachotaka ni pesa imrudie kwake with a profit. He doesn't have any vision with that business. Ama uthubutu, wewe ndo unayefanya uthubutu. Kwa hiyo yeye anaweka tu pesa. Na kutoka kwenye huo mfano naweza nikaja nikasema kwamba uwekezaji naweza nikauelezea katika sehemu kubwa mbili. Cha kwanza ndo ni kwenye pesa, kwamba pesa strictly pesa, unaweka pesa mahala kwa lengo la kuji double, kujiongeza. Huo ni wa kwanza. Uwekezaji wa pili sasa ni spiritual. Kwenye spiritual ndo huku tunakuja kwenye mambo ya character, kwamba unafanya wema ukitarajia watu watakurudishia wema mara mbili kwa sababu ya wema unaofanya, ama kwa wale ambao tunafundishwa katika maeneo ya ibada kwamba tenda wema unawekeza mbinguni, ukiamini kwamba kwa kupitia huo uwekezaji wako mwisho wa siku unakwenda kuirithi nchi nzima ya mbinguni. Ni spiritual. Lakini mbali na spiritual, uwekezaji ni pesa. Kwa upande kama wa kufanya kazi, kwa mfano nikijibu pia lile swali ambalo nilikuwa nimemuuliza brother ambaye anatumia hiyo Tecno, kwamba kwa mimi ambaye ninaenda kazini, ninajituma, ninafanya kazi, mimi siiti ule uwekezaji. Ile inasababisha unapata kitu kinaitwa salary, kinaitwa mshahara, unakuwa awarded kwa kazi yako. Mshahara sio matokeo ya uwekezaji, mshahara ni matokeo ya kazi. Put in the labor and you are getting awarded back. Lakini kwa investment manake hata bila wewe kufanya kitu, investment inatakiwa iwe na uwezo wa kukupatia kidogo.
Na nikija kujibu swala la tatu ambalo pia nimeuliza, naungana zaidi na dadangu ambaye anatumia Infinix Smart 5 kwamba kuna sifa fulani, kila mmoja anaweza kuwa mwekezaji kama wote ambavyo umeweza kusema, lakini kuna sifa fulani ambazo lazima uwe nazo. Cha kwanza ni umiliki wa taarifa sahihi. Ni lazima ujue kwamba wewe ni mwekezaji na unaweza kuwekeza. Bila kufahamu hicho kitu, utaishia ku put in the labor, uta put in the labor, kitu ambacho ndio kinatokea kwa Watanzania wengi. Tunaamini mzungu ni mwekezaji na mzungu ana take advantage, anakuja anaweka pesa, ninyi mnatoka jasho, mwisho wa siku anakusanya pesa yake anaondoka. Na hiyo imekuwa inatumaliza sana, kwa hadi pale ambapo tutaanza kuhubiriana kwamba bwana, wewe una uwezo wa kuwa mwekezaji, na yetu naamini yataanza kuwa tofauti kidogo. Sasa ningeweza kuendelea na swali linalofuata kwamba sasa tumeshaona kwamba kila mmoja anaweza kuwa mwekezaji kwa mazingira hayo ambayo tumeyadiscuss. Sasa twende kwenye mazingira ya Mtanzania wa kawaida. Unadhani wewe anawezaje Mtanzania wa kawaida kuanza kuwa mwekezaji? Na nijibu kwa mazingira ya kawaida, sio lazima uwe tele umeshaanza wewe kuwa mwekezaji, sio lazima wewe uwe expert. Niambie kwa mtazamo wako kwamba unadhani Mtanzania wa kawaida anawezaje kuanza kuwa mwekezaji kwa mantiki yoyote ile. Karibu dada Dorcas, nisikie kutoka kwako.
Asante. Kwa namna ambavyo nimeanza kuelewa kidogo kwamba kwa Mtanzania yoyote anaweza kuwa mwekezaji, kwanza kabisa ni kujua mahali anapotaka kuwekeza. Na ukishajua mahali unapotaka kuwekeza, ni lazima ujue, yani uijue vizuri hiyo sehemu, kwa sababu inakuhitaji kujua background yao au labda na vision zao, ili uweze kujua kwamba ninapoweka hapa, je, kuna profit ambayo itaweza kuipata?
Asante.
Ndio kitu kikubwa nadhani ni cha muhimu sana kukijua kwa mtu kwanza unapotaka kuanza uwekezaji, lazima kujua history na vision za ile sehemu ambako unataka kuwekeza na maendeleo yao, kwa sababu unaweza ukaweka afu kumbe wao hawana vision, unakuta ni kampuni ambayo siku mbili siku tatu imeshakufa, kwa unakuta unapoteza.
Asante.
Kwa hiyo kikubwa sana nakiona ni hicho, kuweza kuijua vizuri mahali ambapo unataka kuwekeza.
Yes. Asante sana.
Yeah.
Karibu brother Henry, ume join recently, naomba nikusikie moja kwa moja kwako, na nadhani utakuwa umesha pick up ile velocity ambayo tulikuwa tumeenda nayo. Tupe moja kwa moja jibu, wewe unadhani mtu anawezaje kuanza kuwa mwekezaji? Kumbuka ku unmute microphone.
Ndio. Habari za saa hizi kwanza.
Aisee, salama kabisa.
Samahani, nimechelewa kujiunga, nimestukia tu kwamba mpo online, nilisahau kabisa kwenye reminder, ikabidi nikae tu nisimame njiani hapa niwasikilize kidogo ndo niendelee na safari.
Asante sana kwa kuja.
Ndio, asante sana. Tuendelee. Mada yetu iko inahusu investment, si ndio?
Yes, mada yetu inahusu uwekezaji na topic sasa hivi iliyoko mezani ni kwamba wewe unawezaje kuanza kuwa mwekezaji? Tuchukulie huko ni mtu wa kawaida kabisa, Mtanzania yule wa kawaida kabisa, anaanzaje kuwa mwekezaji?
Kwa mtu wa kawaida kabisa kwenye swala zima la uwekezaji, kwanza kabisa awe na ufahamu uwekezaji ni nini, alafu akishajua uwekezaji ni nini umpe mifano, kwa sababu kwa Watanzania wa hali ya kawaida ukiongelea swala la uwekezaji anachukulia mwekezaji kwanza lazima awe mzungu, la pili uwekezaji lazima uwe na pesa nyingi.
Asante.
Uwekezaji ni foreign, anaweza nikasema tunamchukulia mtu namna hiyo, lakini kwa kifupi hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mwekezaji na wengine naweza nikasema na wawekezaji, lakini bado hajijui kama ni mwekezaji, kwa sababu tunaweza tukasema kuna uwekezaji wa muda mrefu, kuna uwekezaji wa muda mfupi. Na imani kuna wanaweza kuwekeza kupitia ndugu jamaa na marafiki ambao walioanza biashara zao ndogo ndogo, wakaongezea mtaji kwa makubaliano, wanapata kiasi fulani toka kwenye zile biashara.
Na huo ni tayari ni uwekezaji mdogo mdogo ambao unaweza ukaanzia hapo. Kwa hiyo naweza nikasema kila mtu anakuwa mwekezaji kutokana na kiasi kile ambacho anataka kuwekeza. Haijalishi kidogo kiasi gani. Anaweza akaanza kidogo akakua kidogo kidogo mpaka akaja kuwa mwekezaji mkubwa. Kwa hiyo uwekezaji ni swala zima la kuelewa tu uwekezaji ni nini na je, uwekeze wapi? Na wengi tunawekeza lakini hatujui kama tunafanya uwekezaji. Uwekezaji sio lazima uwe mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji tu kuhamasishana hapa na pale, basi nafikiri tutafikia tu pazuri kwenye swala zima la uwekezaji. Yeah.
Asante sana. Asante sana. That was very powerful.
Asante sana.
Karibu Diana, tuambie wewe unasemaje? Yule Mtanzania wa kawaida anawezaje kuanza kuwa mwekezaji? Diana, kumbuka ku unmute microphone.
Kwanza ndio msikilizaji, maana niko kwenye usafiri hapa na mjadala, kwa hiyo itakuwa ngumu pale kushiriki.
Sijakusikia vizuri Diana, utakuwa barabarani eh?
Niko barabarani, kwa hiyo nitashindwa kuongea vizuri.
Sawa sawa.
Naomba msikilizaji.
Sawa sawa. Karibu brother James. Unamshauri vipi yule Mtanzania wa kawaida anawezaje kuanza kuwa mwekezaji? Kwa sababu tumeshaona kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Kumbuka ku unmute microphone brother James. Brother James, kama unanisikia, karibu uweze kutuambia unadhani mtu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida anawezaje kuanza uwekezaji?
Mimi nadhani Mtanzania wa kawaida anaweza kuanza kuwa mwekezaji baada ya apewe uelewa elimu na pia kama msemaji aliyopita kwamba wekeza kwa
Naona mtandao unasumbua kidogo, sijui unaweza ukahama labda location hivi, sijui, alafu tuambie tena.
halo, hapo
Yes, karibu.
unanisikia sasa hivi vizuri?
Ehe, sasa unasikika vizuri.
Kwa kusema ni kwamba kikubwa kwa Mtanzania wa kawaida nadhani ni kitu kinachotakiwa ni ile elimu, elimu au ufahamu, uelewa.
Asante.
Sasa nikisema elimu labda inaweza kuwa neno kubwa sana, ni uelewa, uelewa kama tunavyosaidiana hivi kwa kupeana taarifa, kupeana uelewa nini maana ya uwekezaji, and then kushawishiwa au kuonyeshwa njia mbalimbali za uwekezaji zilizopo, fursa zilizopo, and then na kuanza. Kama alivyosema brother aliyetoka, uwekezaji hauhitaji uwe na mali kubwa au fedha kubwa sana, mdogo mdogo tu. Kwa hiyo sehemu ndogo unaweka, unaweka, of course ukiwa na malengo ya kuzidi kukua na kuendelea. Kwa wakati unaanza kidogo, huko endelea kujipanua uelewa wako na kuzidi kuongeza ufahamu wako na kujua mbinu mbalimbali za kuwekeza na jinsi gani ukue katika kuwekeza kwako. Nadhani hicho ndio kikubwa kinachotakiwa.
Asante sana, asante sana. Karibu dada yangu, unatumia Infinix Smart 5.
Asante sana. Yaani mimi naona kwa Mtanzania wa kawaida anaweza kuwekezaji, lakini kitu kidogo tunachokosa sisi wa Tanzania ni mindset zetu ziko negative. Yaani kama ambavyo mtu hapa alikuwa anaelezea kwamba tunaamini anayewekeza ni mzungu, tunaamini kuwekeza siku mpaka uwe na vitu vingi. Kwa hiyo katika hivyo vitu, by the way, kuna watu wana vitu vingi na hawajawekeza, na kuna wengine ambao wana vitu yani wana kitu kidogo nao pia hawajawekeza. Kwa hiyo tunatakiwa tu kuwa na winning mindset kwamba tubadilishe mitizamo, tutoke kule tulipokuwa tuingie kwenye sehemu nzuri, basi tutaweza kuwekeza na tunaweza kuwa big investors.
Asante. Sasa swali la ziada hapo hapo, hii winning mindset ni kitu gani na inapatikanaje?
Winning mindset inaingia kwenye vile vitu vitatu nilivyovisema, tuwe na knowledge, tuwe tuna skill, by the way attitude, uwezo wa kufanya, yani tuwe motivated, yani tu hivyo.
Okay, asante sana, shukrani sana.
My brother Techno, come on. Wewe unatuambiaje?
Okay, kwa upande wangu mtu yote ambaye anaweza kuwa mwekezaji anatakiwa naamini awe na vitu vitatu. Kitu cha kwanza awe na nia.
Asante.
Kitu cha pili awe na utayari. Kitu cha tatu awe na malengo.
Asante.
Kwenye malengo hapa inaweza ikawa sio sana, lakini yani kwa sababu malengo ni muhimu kwa sababu yatakuwa yanamhamasisha kuendelea kufanya kile kitu, kwa sababu kuna sehemu anataka afike kwa hajafika, hata kama akikwama still ataendelea kupush ili kwamba afikie lile eneo. Kwa hiyo mtu yani imradi tu awe na nia kwamba yani kuwa na nia, I want to do this. Na ndio ile tulikuwa tunaita sex drive kwamba nataka nifanye kitu fulani.
Yes.
Hapo maana unakuwa una utayari. Sasa utayari maana unaamua kusacrifice. Kwamba yani for whatever it can do, mimi nahitaji kwenda. Ndio maana nasema kama unapotaka kwenda fulani, kwamba labda unataka kufanya kitu fulani kwenye mashua, maana hakikisha basi unachoma ile mashua, unapambana ile vita, maana una tayari huko kwa lolote, kwa chochote.
Asante sana.
Kingine, maana yake yale malengo. Kwa hiyo unataka uachieve which goals? Sio tu unasema nataka niwekeze, lakini unataka uachieve kitu gani? Kwa viwango gani? Kwa standard gani? Nafikiri ukiwa na hivi vitu vitatu, mingine yote yatakusaidia. Asante.
Asante sana, asante sana. Karibu sana my brother Frank Peter. Tumeshajadiliana kuhusu uwekezaji ni nini, nani anatakiwa aanze afanye uwekezaji, ni lini unapaswa kuanza kufanya uwekezaji. Sasa hapa tulikuwa tunajadiliana hasa kwenye kwamba yule Mtanzania wa kawaida anaanzaje kufanya uwekezaji, na naomba nikusikie kwa mtazamo wako kwamba wewe unawazaje. Kumbuka ku unmute microphone. Brother Frank, kama unaweza ukanisikia, karibu tusikie mawazo yako.
Nilikuwa taken hapa somewhere na sehemu fulani hapa site, baadaye ataongea baadaye kidogo, namalizana na mtu mmoja hivi kumwelekeza issue moja. Thank you.
Bila shaka. Bila shaka.
But I'm appreciating.
Sawa, shukrani sana. Sawa, basi utakapokuwa umekaa tayari unaweza ukatuma saini yoyote ile ili unaweze kujua unapatikana. Hali kadhalika pia dada Diana, utakapokuwa pia umekaa vizuri kuchangia utanijulisha ili pia nikuweze kujumuisha kwenye discussion. Mimi pia naungana pia na wachangiaji wote ambao mmeshaongea hapo mbeleni, ila vitu ambavyo naweza nikavipigia mstari, cha kwanza ni upatikanaji wa taarifa sahihi, kwa maana ya kwamba usipokuwa na taarifa sahihi kuhusu jambo fulani, maana yake umepotea, umepotea. Na hapa ndipo ambapo naweza nikasema hapa ndipo ambapo tunamwachia Mungu kwa wale ambao tunaamini kuna Mungu, kwa maana ya kwamba yeye anakuexpose kwenye information, alafu ukishakuwa umeshapata taarifa, sasa ndicho kinachofuata ni kwamba je, una nia gani na hiyo taarifa, unataka kuifanyia kazi ama kuifanyia kazi. Na upatikanaji wa taarifa sahihi ndivyo vitu ambavyo vinaanza kuja kuanza kuset mindset. Mindset pia ni kulingana na taarifa ambazo umezipata. Attitude pia huwa inajengeka kwenye taarifa ambazo unazipata, una imani gani na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku pia kama Brother Henry ambaye alichangia mara ya kwanza kwamba uwekezaji haujalishi una kiasi gani tayari, kile kiasi kidogo unachopata ndicho hicho unachoweza ukakiwekeza. Na hata wale ambao kwa mfano ambao tunasoma Biblia mtakubaliana na mimi kwenye ile Mathayo 25 imeelezea vizuri sana pale kwamba namna gani unatakiwaje kuanza kufanya uwekezaji kwenye wale ambao mmoja amepewa talanta 5, mwingine akapewa 2, mwingine akapewa 1. Huyu mwenye moja alikuja kuonekana kwamba ni alikuwa hafai kwa sababu yeye aliona ni ndogo na ataipoteza kama kuificha. Kumbe na yenyewe alikuwa angeweza kuifanya kwenye biashara, na hata pale wameshauri kwamba ameshindwa hata kuwapa wakopeshaji ili wamrudishie hata ile interest ya juu.
Kwamba yaani umeshindwa kabisa kila kitu, wape basi hata watu wanaokopesha hiyo pesa, wakopeshe, warudishe na ile interest, then unakuwa umetimiza wajibu. Na kutokufanya hivi kwa wale tunaoamini ni kitu ambacho sasa mimi nimeanza kukiamini kwamba kwa wale ambao tunasoma Biblia na ufanye uwekezaji, possibly inawezekana unafanya dhambi, you're going against kile kitu ambacho Muumba wako alikusudia uweze kukifanya. Kwa hiyo sasa nikienda vizuri hapo kwenye swala la pesa ni kwamba sehemu nyingine nzuri baada ya kupata taarifa, kuwa na nia, ni namna gani una manage income yako, kile kidogo unachopata kuanzia siku unayoanza kuielewa. Maana yake kama unaanza kuielewa pesa ukiwa na miaka 5, maana yake miaka 5 ninaamini ni muda ambao unatakiwa kuanza kufanya uwekezaji. Maana yake kuna portion fulani ya pesa unatakiwa uitenge pembeni, iende mahala ikazalishe, iende mahala ikazalishe. Na ndio maana tunakuja kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza kuwa expose watoto wetu, wadogo zetu katika umri huo huo mdogo, katika mazingira ya kuanza kufanya uwekezaji. Ni kitu ambacho kinaweza kika revolutionize sana maisha yao binafsi, lakini pia maisha ya taifa zima. Twende tumalizie labda maswali yetu mawili ya mwisho kwamba sasa nikienda kwenye swali la nne kwamba unadhani ni lini ni muda hasa mzuri wa kuanza kuwekeza? Kuna Diana alishakuwa amezungumzia kwamba kama Warren Buffett nilikuwa nimeshamtaja, yeye alianza kuwekeza akiwa na umri wa miaka 7, ila naomba nisikie wachangiaji wawili ama watatu kwamba wewe unadhani muda halisi sana wa kuanza kuwekeza ni lini? Na nauliza hili swali kwa sababu kuna mmoja kati ya wachangiaji, sio sasa hivi, mmoja kati ya marafiki zangu niseme, ambaye nilishawahi kuongea naye, lakini akaniambia kwamba yeye hataki kumsumbua mtoto na mambo ya uwekezaji akiwa katika kipindi cha utoto. Anatamani mtoto apate muda wa kucheza. Ili akifika muda wa kuwekeza, tuchukulie miaka 18, basi ajikute yuko serious. Lakini ukimvusha level umri wa kucheza, wewe unampa uwekezaji, maana yake ikifika muda ambao anatakiwa awe serious, atajikuta yeye anarudi kucheza. Watu kwa lugha ya Kiswahili wanasema umevuka level. Kwa hiyo unaanza kurejea, umefika uzeeni unataka ufanye utoto. Naomba uniambie wewe unawazaje kwamba umri gani ni umri sahihi wa mtu kuanza kujiingiza kwenye uwekezaji? Naomba nikusikie brother Hiao Henry, unazungumzaje? Lini ni muda sahihi wa kuanza uwekezaji?
Okay, mimi naweza nikasema hakuna muda sahihi wa kuanza kuinvest. Unaweza ukainvest toka siku ya kwanza umezaliwa ukaanza kufanya investment.
Asante.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu mara nyingi nimeona watu wana invest kwa watoto wao bila watoto wenyewe kujua. Kuna funds, mutual funds nyingi ambazo unamwekea kiasi fulani mwanao mpaka akifika ule umri wa kujielewa unamkabidhisha akaunti yake ili kwa investment yako endelea nayo. Umeona? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo siwezi nikasema kuna umri maalum wa kuinvest. Inategemea wewe uko vipi financially. Umeona? Kama uko vizuri na una elimu ya uwekezaji, mfanyie mwanao uwekezaji.
Yes. Asante sana.
Yeah. Nadhani ni hivyo, unaweza ukamnunulia share kwenye sehemu tofauti tofauti, hata government bonds unaweza ukaanza kununua government bonds kwa ajili yake, alafu anapoendelea kukua basi unamkabidhisha. Yeah, kwa hakuna umri maalum, inategemeana na wewe unapokuwa tayari.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Karibu dada yangu wa Infinix Smart 5. Unatuambiaje wewe, umri gani unadhani ni sahihi kuanza kujihusisha na uwekezaji?
Asante. Naomba nianze na kukurecall ulivyotuambia hapa kwamba kuna uwekezaji wa aina mbili, uwekezaji spiritual na uwekezaji wa pesa. Uwekezaji wa spiritual ni ule ambao tunasema kwamba unaanza soon mtu anavyokuwa tusema amezaliwa, kwa sababu watu wengi kanavyokuwa katoto kana miaka 2 kanakuwa kana katoto ambako kakiambiwa nyamaza kana nyamaza, kakiambiwa sijui nini hivyo. Kwa hiyo kanakuwa kanapokea baraka nyingi kwamba kale katoto ni katoto kastaarabu, kale katoto ni katoto kapole. Sasa ule uwekezaji wa spiritual unaona unaanza, yani unaanza mapema sana, lakini ule uwekezaji wa kifedha Unaanza pale mtu ambapo atakuwa ameshazipata sasa taarifa kama tunapojifunza hapa kwamba kuna kuwekeza, kuna kufanyaje, alafu pia sasa na nini na uwezo, yani ana huo sasa mtaji, ana kipato. Kipato si ni yani sio lazima kiwe kikubwa, yani kwamba kipato hicho hicho cha shilingi 100, mtu atakapopata taarifa sahihi za kuanza kuwekeza kwa kile kipato chake alichonacho. Kwa hiyo hakuna muda maalum, ni pale ambapo mtu atapata taarifa sahihi, akawa na kitu cha kuwekeza na akawa na uwezo wa kuwekeza hivyo.
Asante sana, asante sana, umeongea vizuri sana, umeongea vizuri sana. Karibu my brother ambaye unatumia Tecno. Unazungumzaje wewe? Unadhani umri gani ni umri sahihi wa kuanza uwekezaji?
Okay, kwa mimi ninavyodhani, kwa sababu nazungumza kutokana na mifano mingi ambayo nimeiona, na hicho ndio kitu ambacho kina stick kwa muda mrefu sana mtu akiwa nacho, kwamba wakati mtu akiwa mdogo, mtoto, kwa sababu vitu vingi tunavyoendelea navyo, sehemu kubwa mtu lazima alikuwa tested akiwa katika umri mdogo. Sana mfano mtu hiyo ni mifano hai nimeiona. Kama mtu aliambiwa, alifundishwa kwamba maisha ni kufanya kazi, kuajiriwa akiwa mtoto, take kwamba kuja kumbadilisha baadaye kuwa mwekezaji mtu inahitaji nguvu nyingi sana.
Definitely.
Yule mtu ambaye kwamba kuanzia utotoni alianza kufundishwa mambo ya kibiashara, biashara, fanya biashara, anakapokuja kukua akili yake inakuwa inaamini kwamba biashara au kuwekeza is everything. Ndio maana nazungumza kwa mifano, ndio maana ukikuta kama wenzetu wageni, mfano kama Wahindi, akiwa mtoto vile vile mdogo, bado akiwa mtoto bado mdogo mdogo anatembea, hata kama ana kiwanda anamchukua anampeleka kiwandani kwake, anaanza kumfundisha hiki ni kiwanda. Kwa hiyo akiwa toka mdogo kwamba akili yake inaanza kujiset kwamba mimi ni mwekezaji, mimi sio mwajiriwa, mimi natakiwa ni invest, mimi natakiwa ni own lot of things. Kwa hiyo ile mindset yake inatokea from childhood, na ndipo ambapo ndio inatoa impact kubwa sana. Na mtu yote ambaye alijengwa kuanzia utotoni kwamba you are a businessman, wewe ni mwekezaji, trust me, atakuwa na tofauti na mtu ambaye alikuja kujifunza tu akiwa ukubwani. Kunakuwa kuna big difference. Yani umri sahihi au wakati sahihi, naamini toka mtoto akiwa mdogo anaanza kujitambua vitu bado haelewi sana, just wewe ndio, kwa sababu ndio kwa wakati akiwa mdogo ndo akili inachukua kama ilivyo kwa mtoto. Ni wakati sahihi sasa wa kuanza kumpatia kwa mtu ambaye sasa mpya ambaye unataka kumwandaa au kumfanya kuwa mwekezaji wa baadaye. Lakini kama ulikwama basi huko mbeleni, basi ukiwa na maarifa sahihi, ukiwa na taarifa sahihi, basi unaweza kuanza kulingana na wakati na muda ambao ulikuwa nao.
Asante sana.
Asante.
Definitely. Shukrani sana, shukrani sana. That was very powerful. Karibu dada Dorcas, unatuambiaje wewe unadhani umri gani ni ama muda gani ni muda sahihi wa kuanza uwekezaji?
Asante, nashukuru. Kwa mimi hapa naona muda ambao ni sahihi kwa mtu kuanza uwekezaji, nadhani hasa kwa ile uwekezaji binafsi. Nikiongelea uwekezaji binafsi, maanake hata kama ni mtoto, yeye mwenyewe pia anaanza kucontribute. Ni ile kuanzia umri ambao ameanza kujielewa, maybe akianza shule, ile ambapo unampa hela ya shule, unaanza kumfundisha kwamba weka hela kidogo, utakuwa unafanya hivi, utakuwa unafanya hivi, anamfundisha kuweka, kutumia labda vibubu na nini. Akishatumia zile hela, anaambia kwamba kila mwisho wa mwaka au labda kila bado unapokuwa unamaliza kutunza zile hela zako, nitakuwa nakuwekea sehemu fulani, na ile sehemu itakuwa inakupa faida. Kwa hiyo unaendelea na shule lakini huku unapata faida. Kwa hiyo ile mtoto atakuwa na bidii kwamba anajua na mimi kama nafanya kazi. Na yaani akili yake inaweza ikampa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni ile pale muda ambao kwa upande wa watoto ni ule muda ambao ameanza kujielewa, ameanza kwenda shule, labda na yeye ameanza kuijua pesa kidogo, kwa ile namna ambavyo labda unampa ya kwenda nayo shuleni, unamfundisha kwamba kwa muda huu aanze kuwa anaitenga na unamueleza kwa nini. Kwa ile ina pale mtoto anakuwa anaweza akaanza uwekezaji kwa namna hiyo, kwa mimi ninavyofikiria. Lakini pia inawezekana ukamwanzishia huko nyuma, lakini kwa yeye kuanza binafsi nadhani ni pale anapoanza shule ukamwelekeza, hata kama ni mtoto, lakini yaani unamuelekeza kwa namna ya kwa ile ya kawaida kwamba labda ukianza kufanya hivi utakuwa na hela, hela yako itakuwa inaongezeka.
hivyo. Kwa hiyo mtoto anakuta anasema kwamba nataka hela yangu iongezeke, anaweka bidii. Kwa ile inamfundisha kadri anavyozidi kukua, anaanza kumpa maarifa zaidi ya uwekezaji na namna gani. Kwa nadhani hapo inakuwa inaenda vizuri, anaweza kaufanya yeye binafsi, sio kwa kufanyiwa na wazazi. Lakini pia kwa mtu ambaye ni mkubwa, uwekezaji anaweza kauanza tu pale ambapo anakuwa na kipato chochote, kwamba anakuwa na malengo kwamba nataka niwe naweka kwa sehemu fulani.
Asante.
Kwa mfano kuna hizi UTT sijui sehemu gani unaweka kwamba najua kwamba hii hela baada ya mwaka au baada ya miezi kadhaa inanizalishia. Kwa hiyo ni ile muda tu ambao na chochote ulichonacho unaweza ukaanza, sio kwa umri, kwa mtu mzima sio kwa umri, ni wakati wowote tu ambako unakuwa na kipato chochote. Asante.
Asante sana, asante sana. Na umetoa mfano mmoja ambao pia umezungumza kwenye kitabu kimoja ambacho kitabu chetu cha kwanza kabisa kusoma, The Automatic Millionaire. Umetolea huo mfano kwamba mtoto ile pesa ambayo unampa ya matumizi, hata kama umempa wao wametumia of course mfano wa dola, kwamba ukimpa dola 1 lazima uigawanye ile dola hata kwa senti, kwamba senti 10 lazima isiguswe iende kwenye uwekezaji. Kwa ni kitu ambacho umeongea, lakini pia Brother Henry pia ulitaja pia mfano mmoja ambao pia upo kwenye kitabu cha ambacho kimezungumzwa na Peter Lynch. Peter Lynch pia amezungumza kwamba ifike mahala hata kama mtoto hajitambui, una uwezo wa kuinvest badala yake. Amezungumzia hicho kitu, na yeye amesema kwa mfano hata siku za birthday, badala ya kupigana kumnunulia mwanao gari ambalo litaanza kumtumia mafuta gereji nini, una uwezo wa kumnunulia share zake hata kama ni mbili au tatu, unamnunulia CRDB, maisha yanaenda. Nadhani maisha yanakuwa ni tofauti zaidi. Karibu Brother James, naomba nisikie kutoka kwako wewe, unadhani ni muda gani ambao ni sahihi zaidi wa kuanza kufanya uwekezaji?
Asante Ezekiel. Asante pia kwa wawekezaji, wasemaji waliotangulia. Nadhani wamezidadavua vizuri pointi zote, wameongea vizuri kabisa. Tukizungumza kiumri, umri wowote mtu anaweza kuanza uwekezaji, na kama kwa mtoto ndo kama mbinu hizo za kuanza kumsaidia, lakini pia na kuanza kumfundisha na kumwelewesha na kwenda. Dorcas ameongea vizuri, brother amesema Phoenix ameongeza vizuri sana. Kwa kweli mi nadhani pointi zao zimeshiba, yani vizuri tu kabisa. Labda kitu ambacho niseme kwa upande wa mfano uliotoa mwanzo, kwa nini watu wanaepuka kwenye watoto, mimi nadhani kwa sababu tunashindwa kubalance hayo maisha, kwamba watu wengi tunadhani mtoto akikua anachofocus ni shule, kanisani na kucheza, tunadhani ni hivyo, lakini kumbe vyote tutakiwa tubalance. Yani mtoto atakiwa akose, kama kuna michezo ni michezo, kama ni kanisani kanisani kuu, kama ni shule na shule kuu, vitu vyote vinatakiwa balance. Actually wanasema mind ya mtoto ni kama udongo, ni kama udongo, uko tayari kupokea mbegu unaopewa. Kwa hiyo ukiamua kupanda mbegu yoyote utataka kuipanda wewe, upande. Kuna mtu mwingine aliwahi kuzungumza hata kwenye lugha, mtoto, mind ya mtoto pale mdogo pale, unaweza ukamfundisha hata lugha 7, ili mradi tu wote wameamua kuongea naye katika hiyo lugha, ataziongea zote perfect. Kwa hiyo yani mimi nadhani hakuna umri maalum. Umeelewa, umepata uelewa, umepata ufahamu kuhusu hicho kitu, fanya. Kwa watu wazima wanasema muda ni sasa. Kwa hiyo even now umeelewa leo kuhusu uwekezaji, umepata fahamu, una kipato chochote ambacho unadhani hiki kinafaa, piga patenti kama ulivyosema, weka. Yaani muda wowote, as long as umepata elimu, umepata ufahamu, umeelewa, eka nia, fanya hicho.
Asante sana. Brother Frankie, sijui kama uko pazuri sasa hivi. Kama uko vizuri unaweza uka jump in ukaongea. Karibu sana. Nadhani muda gani ni muda sahihi wa kuanza uwekezaji?
Ya, nitaka niongelee hiyo walio naona kaka ameisemea mwishoni hapo James kwamba muda ambao kunakuwa nimepata hayo maarifa nafikiri ndio muda sahihi, kwa sababu nikitolea mfano yani kwa jamii wengine tulikokulia, you know these things hazikuwepo. Unajua unakuja kuzikuta kwenye vitabu, unakuja kuzikuta kwenye somewhere, yani kwenye exposure hii. Sasa uweze ukasema kwamba muda huu labda muda fulani ndio sahihi. Mimi nafikiri unapopata right information na kuona inakufaa, na sio mpaka hata nikiwa na kipato. Mimi nafikiri cha kwanza ni habit. Nikishaweza
Okay, Brother Frank, naona umekuwa muted, kama unaweza uka unmute tena. Sijui kuna shida gani imetokea hapa.
Okay. Nilikuwa nasema cha kwanza pia sio nani, sio pesa kwamba nimepata kipato. Nafikiri cha kwanza ni baada ya information ni kujenga ile habit, kwa sababu unaweza kuwa una pesa na pia nikashindwa kuwekeza. Kwa maana hata kama sina, ina maana napopata information na nikawa na habit, hata kama ni kitu kidogo sana, naweza tu nikaa nasema bana, mimi nikipata 10,000, 1,000 au 2,000 kweli sitaitumia. Jamani, nikijenga hiyo habit, hata siku nikija kupata big money, habit inakuwepo. Kwa sababu naweza nikawa ninapata a lot of money na still ikawa haitoshi, kwa sababu ile habit sijawa nayo. Ndio nina knowledge lakini sija accumulate habit ya kuweza kujinidhamisha kuweza kuwekeza. So nafikiri right time ni pale ninapokuwa nimepata right information na nikaona zinafaa na nikaanza kujenga habit. Kwa mtoto sasa, ili nizungumzie mimi kwangu mimi sasa kwamba ambacho nimepitia mimi sio necessary watoto wangu wapitie. So I will fight inavyowezekana kuweza kuwasaidia kwa kuanza kama hivi kwenye process za kufungua UTT au hizi junior accounts, ili baadaye na yeye unakuja kumwelimisha tayari ukiwa umeshampa mfano kwamba unaona mimi nilikusaidia 1 2 3, kwa hiyo ukiendelea ina maana you can be far. Anakuwa na kumbe kweli bana baba alifanya hivi au mama alifanya hivi, nampa na yeye moyo wa kuweza kuona kumbe sio nadharia, inawezekana nikiamua I can do it. Asante.
Asante sana, asante sana. Diana, kama umekaa vizuri pia kuweza kuchangia, nitapenda sana kusikia mawazo yako. Otherwise basi utakuja kutujulisha baadaye utakapokuwa umemaliza. Naona muda wetu pia umetutupa mkono. Niweze sasa kuuliza swali la mwisho la changamoto kidogo kwa kila mmoja ili uweze kutuambia. This time naomba lijibu on the personal level kwamba wewe kama wewe je, unadhani umeshaanza uwekezaji ama bado, na kwa nini unadhani hujaanza uwekezaji, ama ni nini kilikusababisha ukaanza uwekezaji?
Ndio, ndio.
Kama utakuwa huru kuweza kujizungumzia, ili pia ninaamini kuna mtu anaweza pia akajifunza kutokana na ambacho utaweza kukiongea sasa hivi. Naomba nisikie kuanzia kwa Brother James. Wewe je, unatuambiaje on the personal testimony? Umeshaanza uwekezaji wowote? Kitu gani kilikusaidia, ama kama bado, kwa nini unadhani hujaanza?
Okay. Asante. Ya, swali zuri na changamoto nzuri. Bwana, mimi nilipoanza kupata hiyo ufahamu nilianza japo kidogo, lakini nimechomeka hela zangu kwenye kuna ambazo nimeweka kwenye UTT na kuna ambazo nimeweka kwenye ya, nimeingia huko si kwa hatua kubwa, lakini nimeweka.
Ndio, na uliwezaje mpaka kupata huko? Je, ulihabarishwa? Ni kitu ambacho ulikuwa unakifahamu toka zamani? Ulifikaje hiyo level?
Okay, huko nyuma nilikuwa nakipata taarifa na jaribu unajua kuna ile unasoma taarifa alafu unasema kama nitaanza kipindi hiki nitaanza, lakini kuna kipindi nilikuja kwa uzito zaidi alafu nikasema this is the end, I cannot wait anymore. So after that time then I decided to get into it straight. Yeah, baada ya kupata, of course, baada ya kupata elimu zaidi na kuelewa zaidi, kwa sababu pia kama tulivyosema ni vizuri pia kupata habari sahihi na taarifa sahihi sehemu mbalimbali, na kuna kujua kwamba uwekezi tu ile hela yako ipotee, unawekeza ili upate faida. Sasa kama usipopata taarifa sahihi, unaweza ukawekeza sehemu ambapo kumbe hela yako inakwenda kupotea. Kwa hiyo ni vizuri kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo nilipo huko kile ambacho nilikuwa nacho kwa kipindi hicho ambacho ni kidogo, lakini nikaamua kukiweka, lakini nina plan iwe consistent. Lakini nadhani hichi ni pia kuwekeza kwamba ukishaamua kuweka, hebu jitahidi basi iwe ni tabia, iwe consistent kwamba aidha kama kila mwezi au kama, kwa sababu zipo pia njia mbalimbali za kuwekeza, zipo staili mbalimbali, njia mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri ukishazielewa hizo njia mbalimbali, basi amua mimi nitakwenda kwa njia hii, kama nitachukua moja au mbili, nitaamua kwenda nazo, basi jitahidi uzifanyie kazi na kuzitekeleza.
Asante sana, asante sana. Karibu brother Frank, umeshaongea kwa kifupi, labda kama una cha kuongezea hapo on the personal level. Je, kuna uwekezaji wowote ambao umeshaufanya? Na kama bado, kwa nini? Unadhani kuna changamoto gani ambayo sisi unadhani tunaweza tukajifunza? Brother Frank.
Yeah, at personal level nakumbuka kwenye ile summary ambayo nilikuwa nafanya kwenye kitabu cha Think and Grow Rich. Yeah, I think nilichukua challenge ya kwanza kusave 20% ya my income. Of course nilikuwa nafanya na lakini baada ya kile kitabu nikafanya tu film affirmation ya kwamba nataka niwe sawa, sijapeleka exact same place. Kuna sehemu ambako nakuwa naweka ambako of course kuna na kwenyewe kuna profit. Tume joint venture tu kama family, mimi na wife kwenye kikoba fulani hivi ambacho nakuwa na tunajua at the end of after 3 years maybe inakuwa from there sasa tunaweza tukamove kwenda somewhere. So at individual level ni ambacho kwa saizi nipo, lakini kwenye kwa habari ya watoto ndo we are looking, waga tunataka kufanya, tuna gaili, unakuta changamoto imetokea, umeipiga hela, lakini of course we are working on that kwa ajili ya kwenda sasa kwa family, kwa ajili ya watoto. So at personal level tumeanza tu sisi wenyewe kama family, mimi na wife, kwa 20% ya watoto income, then baadaye sasa tunataka tu move kwenda kwa vijana. That is at personal level.
Asante sana, asante sana. This is very, very powerful. My brother ambaye unatumia Tecno Camon, naomba utuambie na wewe if you're comfortable kwamba je, umeshaanza uwekezaji? Kama umeanza, how did you get there, ili pia na mmoja ajifunze kutoka hapo. Kama ni bado, kuna changamoto gani unadhani imekusababisha mpaka hujaanza uwekezaji wowote?
Asante, asante. Kibinafsi uwekezaji nimeuanza na ninaufanya na naendelea nao. Ninavyokumbuka uwekezaji kwa mara ya kwanza kabisa nilifundishwa nikiwa niko kama sikosei, nikiwa form 2 days. Nilikuwa tunafuga, sisi ni wafugaji, tulikuwa tunafuga nguruwe. Kwa mara ya kwanza nguruwe yako inauzwa, ikauzwa, tukawekeza base. Bahati mbaya yakatokea basi. Kwa hiyo nilianza kufundisha uwekezaji tokea hapo. Lakini nilifuga nikafuga, baadaye nikaachana baada ya mambo kuendelea. Lakini kwa sasa ninafanya uwekezaji kwa maana ya sijajua kwamba niweke vipi, lakini nilikuja kulishafu kufanya uwekezaji baada ya kuna kitu kilitokea. Kwa nilikuwa nafanya kazi, ilikuwa siku moja kabla, ilikuwa yani leo tarehe 30, kesho tarehe 1, yani leo tarehe 30, kesho tarehe 31, nilipewa, nakumbuka nilipewa barua ya kusitisha mkataba wa kazi. Alafu nilikuwa ninaamini kazi ndio kila kitu kwangu. Alafu nilikuwa mkoa tofauti.
I see.
So kuanzia hapo nikasema I have to change my mindset kwamba hata kama nikifanya kazi lazima niwe na uwekezaji binafsi, kwa sababu niliona ilinishake kwa sehemu fulani. Kwa sasa hivi niseme kwamba nina ofisi, nina vijana kama wawili.
Asante.
Na vijana kama wawili, lakini nina ofisi mbili. Kuna ofisi moja iko mtaani, ofisi moja ipo Kariakoo. At the same time pia ninafanya kazi kwa maana ya masaa. Kwa hiyo nina spend my time kwamba muda wangu ukiingia shift nakuja kufanya kazi, muda wangu nikiwa off na kazi zangu ofisini Kariakoo, nikipata muda mwingine muda fulani na regulate na kwenda kuangalia ofisi nyingine, au nikishindwa kabisa kuangalia kule, basi namtuma kijana nichekia na fanya kile kinachokalika, yani naangalia utaratibu mzima, then so far. So in short kwamba ninawekeza na bado still kwamba aim yangu kubwa ni kuimport vitu, kwa sababu moja ya kitu nilichojifunza awali wanaofanya, nimeona hichi kitu wakifanya Wahindi, kwa maana kwetu Tanzania stakeholder kubwa sana wanafanya ni Wahindi.
wana right information, sisi hatuna taarifa, sio hatutafuti taarifa sahihi. Niliona wenzetu wana taarifa sahihi ya vitu vya msingi kuliko vile visivyokuwa vya msingi. Kwa hiyo mwanzo nilijitahidi kuwa nao karibu, kujua kwamba wanatuzidi wapi na sisi kwa nini tunashindwa. Kwa hiyo nikajifunza kwamba okay, kumbe wana connection labda na supplier labda yuko China. Kwa hiyo ni kazi unakuwa unazichukua kwa namna fulani, una connection na supplier yuko Netherlands, unazichukua. Kwa mwisho wa siku kwamba wale watu ukawa una communicate nao wewe direct. So badala ya yule muhindi kuagiza mzigo, wewe sasa unakuwa unaagiza mwenyewe sasa. So japokuwa it needed time kufikia kwa kuimport hiyo mizigo, lakini kwamba ninawekeza, ninauza, at the same time pia ninafanya kazi, kwa maana kwamba ni kazi ambayo ina masaa, kwa hiyo ni bani msingi, na ninaona faida yake, kwa maana inawezekana nikagusa hata miezi miwili nisichukue mshahara kwenye mambo yangu, nikawa tu nawekeza tu kwenye mambo mengine ya msingi. Kwa hiyo yani, na inafika hatua turnout ya investment inaweza yani kwa mwezi inaweza ikazidi mara tatu au mara nne ya mshahara wangu kama mwezi.
I see.
Sasa so tunafanya kazi kwa sababu ni professional, lakini nikirelate na investment naona hapana, yani that's far away sana, yani kwa sababu bado tunaendelea ku dig on, ndio labda tutoke, yani ndio tutakuwa tuna still tunajijengea uwezo mkubwa zaidi zaidi na zaidi.
Asante sana, asante sana, asante sana, shukran sana kwa testimony yenye nguvu. Karibu dada Dorcas, naomba utupatie pia na wewe on the personal level. Je, umeshaanza uwekezaji? How did you get there? Na kama bado, unadhani kuna changamoto gani ambayo unapitia you think we can learn from it ili tuvuke kwa pamoja?
Okay, asante. Kwa upande wangu, kusema ukweli kabisa, kitu kikubwa ambacho kimenifanya nisiweze kufika kwenye level kubwa za uwekezaji ni uoga. Yaani ile uoga kwamba nitapoteza, ndo kwanza na kidogo nitapoteza. Kwa lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba kuanzia mwaka huu mwanzoni nilikutana na watu wawili. Mmoja alinishauri kuhusiana na UTT, hii ya investment ya UTT. Lakini pia mwingine akaniambia kwamba nijiunge hizi, kuna kikundi ambacho kilianzishwa kazini, ni kama vikoba, lakini yani kama vikoba, lakini ni cha wafanyakazi tu wa kazini. Nikajaribu kuuliza kwamba what if mimi nataka tu niweke lakini sina mpango wa kukopa, akaniambia it's okay. Kwa mimi nikachukulia kama ile ni kwamba naweka pesa zangu ili tu nipate faida, na of course sijaweka plani ya kukopa, yani nafanya kama ni sehemu ambayo ndo kama hivyo nawekeza, naamini kwamba mwisho wa mwaka nitapata pesa. Lakini pia katika hicho, kadri ninavyozidi kwenda, ninavyozidi kuona flow ile ya kwenye group ya ile kikundi chetu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wazi kila mafaida na jinsi ambavyo kinaenda, nikaona kabisa kwamba ni kitu ambacho kweli kina faida na naweza nikafanya zaidi. Kwa na kitu ambacho niliplan mwakani kwamba nikishatoka kwenye hiyo mwaka huu ambapo tukimaliza mwezi wa 12 nitakavyoingia kwenye mwaka mwingine, nitaplani kuongeza zaidi, lakini pia nitaplani kuingia kwenye hizi kama hizo UTT na sehemu zingine, kwa sababu bado najifunza, bado na watu ambao wapo huko nawauliza maswali kwamba wao wanafanyaje, wanapataje kujua kwamba kweli wanapata faida, wananionyesha. Kwa hiyo kuna namna ambavyo baada ya kuona huku kwamba kweli kuna faida ambayo naiingiza, ambayo kwamba hata mimi mwenyewe nikisema niiweke tu benki, ile kuweka labda fixed sio amount ambayo ninaweza nikaipata kama sasa hivi ambapo naona ninaweza nikaipata. Kwa hiyo kupitia hicho kwamba nimeanzia kwenye hiyo level ya vikoba, kwa sababu najua kwamba hawa watu wakinifanya chochote ofisi itanilinda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba ni uoga ambao ulikuwa unanifanya nisiweze kupata, kwa sababu kama kazi nimefanya kazi almost huu ni mwaka wangu wa tatu napata kipato, na licha ya hapo hata nilipokuwa chuo nilikuwa najaribu kuwekeza hela yangu kwenye vitu ambavyo kama kilimo na nini, nakuta napata hasara. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naona kwamba bora tu niwe naweka benki.
Ile fixed naweka basi. Lakini mwisho wa siku hakuna, ukiangalia kweli benki huwezi kupata faida kama ambapo ukiweka sehemu ambako watu wanakopa riba zinakuwa kubwa, unakuwa unakuta unapata faida nzuri. Kwa hiyo nikaona kwamba kweli nimejifunza kwamba uoga wangu ndo ambao ulikuwa unanisababisha nakosa vitu vingi. Kwa hiyo kikubwa kweli kabisa ni kutokuwa na taarifa sahihi na kutokuwa na wale watu ambao kweli wamepita huko na wakakuonyesha ule ukweli ambao upo. Kwa sababu kuna vitu vingine anakueleza ukweli, anakueleza kama faida, kumbe sio kweli. Maisha yake tofauti na kile kitu ambacho anakuambia. Kwa sababu tunakutana na watu wa namna hiyo, ilinijengea hofu sana, kuogopa kwamba kuingia kwenye hizi issue za kuwekeza pesa. Kwa hiyo nikaona bora tu niwe naweka benki. Kwa hiyo unakuta unaweka benki lakini faida ni ndogo, hata kama ukiweka zile fixed wanakuambia kuna percent unapewa, lakini ni ndogo ambayo huwezi hata kuiona. Kwa mimi nimejifunza hivyo na nashukuru Mungu nimeanza kwa hatua hiyo ndogo ya kuanzia kwenye vikoba, lakini naamini kwamba kupitia hiyo na nimeona faida yake na imenifanya kwamba nimeweza kupata ule moyo wa kutaka kuthubutu kufanya pakubwa zaidi. Kwa hiyo naamini ninapoelekea ni pazuri kuliko ambako nimetoka. Kikubwa zaidi ni kwamba problem iliyonisababisha nisiweze kupiga hatua toka mwanzo ni ile uoga wa kupoteza.
Asante sana, asante sana.
Asante.
This is so so much powerful. Yani hii ni shule kubwa sana, watu wanatakiwa walipie hii speech. Na ni kweli, na kwa mimi ninachoweza nikacomment ni kwamba maadui wako wakubwa wawili. Cha kwanza ni lack of information ama wanaita ignorance. Cha pili ni fear, kwa sababu pia wengi wetu huwa tunapata taarifa mapema, ila inafika point unaanza kujiuliza, hivi ni kweli, hivi ni kweli na nitaweza? Unajikuta unakaa nyuma. Ila tukiweza kufanya mazoezi kweli, ukajikuta mtu you jump over the line of fear, unajikuta umeweza kupokea ushindi ule ambao ulipaswa kupokea toka hapo awali. Pointi kubwa sana hii. Karibu brother Henry, tuambie na wewe kwa upande wako, je, umeshaanza uwekezaji wowote na umefikaje kwenye hiyo level? Au kama ni bado, kwa nini? Kuna changamoto gani ambayo tunaweza tukajifunza pamoja?
Ndiyo mkuu. Kwa upande wangu mimi bwana, uwekezaji na ufanya kwa muda mrefu sana. Kwanza na investment account, alafu bado nawekeza kwa wafanyabiashara na wakulima vile vile. Nimefanya investment nyingi, ingawaji kuna nyingi hazijafanya vizuri, lakini sijachoka, naendelea kuwekeza. Kila siku nawekeza, na uwekezaji mwingine naupata toka kwako. Siwezi kukosa hata meeting moja, kwa sababu najua nikikaa nikisikiliza napata vitu vingi. Kwa information investment moja nzito sana kujua. Kuna imani nikisikiliza watu tofauti tofauti napata idea nyingi sana. Hicho ndo kikubwa, ndo kilichonifanya nikae hapa kwenye baridi niwasikilize. Anyway, investment nyingine ambayo mimi nafanya ni ideas na naongea na watu wengi tofauti tofauti, napata ideas, napitia proposal zao, alafu na submit kwa investors wakubwa. Katika hizo investors na mimi napata shares kwenye hizo project zao.
Asante.
Yeah, kwa naweza nikasema nadhani previous niliwaambia kuna investment ambayo tunaifanya Tanzania hivi karibuni. Imekwenda vizuri, tumefikia pazuri sana, na ilikuwa ni issue ya gesi. Unfortunate kwamba tuna gesi nyingi sana Tanzania, lakini kwa wakati uliopo hatuna gesi ya kutosha, kwa sababu tutaka tufanye conversion ya magari kutoka petrol kwenda kwenye gesi, then tufungue kiwanda cha kutengeneza za cylinders. Baada ya kugundua tuna gesi nyingi, tukahama hapo. Sasa tutaka tufanye petrochemical, ambapo tutakuwa tunachukua liquid gas LNG, then tuna convert kwenda kwenye petrol. Kwa hiyo tumefikia pazuri mpaka hapo, lakini kuna changamoto moja ambayo gesi iliyopo kwa sasa hivi nchini haitoshi, na kwa hiyo tuna option ya kuchimba wenyewe gesi. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo muda wowote na wizara na serikali kwa ujumla. Nadhani hiyo ni investment moja ambayo itakuwa kubwa sana ambayo naitegemea.
Lakini zipo ambazo ndogo ndogo nyingi ambazo nishazi invest zinakwenda vizuri tu, na imani unaona kabisa siku hizi unioni kabisa kwenye page yetu, niko busy, mambo yamenizidi kidogo, ndio nahangaikia hayo mambo. Kwa hiyo yeah, naweza nikasema hivyo, tunajitahidi kuinvest na nashauri watu wengi wajitahidi kuinvest.
Bila shaka.
Kuinvest sio mpaka tuwe na pesa. Unaweza ukachukua idea za watu ukampelekea mtu mwingine, in return ukapata shares, ukawa na investment pale. Kwa hiyo ni investment nzuri, watu waifikirie hiyo, ndio itawasaidia. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Asante sana, asante sana. Umetuongezea view kubwa zaidi kwenye field ya investment.
Asante.
Diana, kama umekaa vizuri, tafadhali naomba utuambie pia kwa upande wako wewe kama unadhani utakuwa comfortable tujifunze kutoka kwako. Je, umefanya uwekezaji wowote, na kama tayari umeshafanya umefikaje hiyo level, na kama ni bado una changamoto gani ambazo tunaweza tukajifunza kwako? Okay, bila shaka Diana anaweza kawa yuko barabarani bado. Karibu dada yangu wa Infinix Smart 5. Tujifunze kutoka kwako pia. Kumbuka ku unmute microphone kama umeshaanza kuongea. Okay, bila shaka atakuwa occupied kidogo. Nani bado hajaongea? Nadhani tumeshaongea wote, labda na mimi pia nimalizie. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba sasa hivi nimeshaanza pia uwekezaji kwa kiwango fulani na nina share sana concern pia na point ambazo ama point ambazo umeziongea Dorcas pia. It has been also the case kwa upande wangu. Cha kwanza lack of information, lakini cha pili pia uoga umekuwa mkubwa sana. Na mimi niseme kabla ya mwaka huu tuseme kuanzia mwaka 2021 kurudi nyuma, ni kweli nilikuwa nafanya pia uwekezaji, niko na wenzangu wachache ambao niko niseme na makundi mawili. Kundi la kwanza tunafanya biashara za kawaida, stationery, IT na vitu vingine. Kwa hiyo pia tumekuwa tunaweka pesa kununua vifaa na vitu kama hivyo ambacho ni uwekezaji. Lakini kundi la pili pia tumekuwa tunafanya biashara, tumeanza kulima mambo ya parachichi. Ila toka nimeanza kusoma kitabu, hasa kitabu chetu cha kwanza cha The Automatic Millionaire, nimekuja kujifunza kwamba kuna kitu kinaitwa diversity. Na diversity kwenye investment ndio kitu ambacho inakupa more security. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nimejifunza kwamba unapowekeza kwenye biashara peke yake, huwa inatokea sometimes you can go bankrupt kwenye biashara. Huwa inatokea sometimes majanga yanakujaga, unajikuta umeingia loss. Labda imetokea umevamiwa ama moto umewaka, kuna makosa yanafanyika, unajikuta ulikuwa huna insurance na vitu kama hivyo. Ila unapokuwa umefanya diversity kubwa, maana yake umewekeza kwenye hisa kiasi fulani, una biashara, una mfumo fulani, inakuongezea security in case of any emergency, kama ambavyo my brother aliyepita alichangia ambaye anatumia Techmon hapo, kwamba unapokuwa na more than one investment unakuwa na more security. Kwa hiyo toka nisome hicho kitabu cha The Automatic Millionaire ni kipindi ambacho nilifanya maamuzi ya kuanza kuwekeza sasa pia kwenye hisa. Sijawekeza kwenye hisa za Dar es Salaam, nimeanza hapa hapa pia, nimewasiliana na benki ya hapa na nimeshaanza kuweka some amount na nimeona effect yake imeanza kuonekana toka mapema. Kwa hiyo nategemea kwenda hivi ndio kwa majanga ya hapa na pale na yanasababisha consistency inakuwa ndogo, lakini kwa kila siku ninavyozidi kuendelea kusoma inaendelea kunipa motisha na ile persistence ya kila siku kukomaa. Labda na comment ya mwisho ambayo ningetamani kuitoa ni kwamba uwekezaji pia unaathirika sana na money management ambayo mtu unaweza ukawa nayo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kujikuta kila siku mwisho wa mwezi unafika huna pesa, na siri ni kwamba unatumiaje pesa ambayo tayari ulishaipata hapo awali, na je, unatenga kwanza pesa investment ama unasubiri mpaka pesa zote Ziishe, upate ile moja ya free iliyobakia ndio uwekeze. Pia ina matter hapo sana. Sasa zaidi ya hapo ni washukuru sana wote kwa kuweza kushiriki very actively. Hii discussion ni kubwa sana, lakini naona nimeminimize sana, lakini taarifa zilikuwa bado zinaendelea kuflow. Niwashukuru sana kwa kuweza kutoa muda wenu. Ni muda mrefu sana, tumetumia almost masaa 2 sasa hivi. Na labda tu kwa kumalizia, ningetoa taarifa kwa ajili yenu pia, ila zaidi kwa ajili ya wale ambao hawajakuwepo kwenye hii meeting kwamba tunajiandaa kama OQP Community Network, tunajiandaa kuanza kusoma kitabu kwa pamoja, kitabu ambacho kinaanza kutupa introduction kwenye uwekezaji, hasa uwekezaji wa hisa, na kitabu hicho kinaenda kwa jina la Learn to Earn ambacho kimeandikwa na Peter Lynch. Ni kitabu muhimu sana, kila mmoja ukaweza kukisoma, na tunawakaribisha wote ambao kama unaona wewe una kiu ya kujifunza, maana kuna wengine wanatumia kisingizio cha kusema kwamba vipi sisi ambao hatupendi kusoma. Kusoma ni gharama unayoilipia. Hakuna mtu anapenda kusoma, mimi ninaamini hivyo. Hakuna mtu anapenda kusoma kwa lengo la kujifaidisha huko mbeleni, lakini kwa kutambua matokeo ya kusoma automatically una convert, unajikuta unapenda kusoma, unapenda kazi kwa sababu unajua matokeo ya kazi ni nini, na ndicho ambacho tunachokifanya sisi. Ila kwa wale ambao mna changamoto, labda mna watoto wadogo ambao unajua kabisa mtoto huyu huwezi ukamkalisha chini akasoma peji 200. Kama OQP Community Network member binafsi nimeanza kuandaa makala. Kwa kuna vitabu ambavyo nimeshaanza kupitia vya uwekezaji, vitabu vya finance management, na ninachofanya ninaandika makala kwa peji 3 maximum na kwa lugha rahisi ambayo nina uhakika mtoto wa miaka 10 ana uwezo wa kuielewa na yeye pia ukaanza kumshirikisha. Nikusihi sana, kama una mdogo wako, una kijana wako, usimnyime fursa ya kuanza kuyajua mafanikio katika umri mdogo, na ni chansi kubwa sana ya kufanikiwa anakuwa nayo anapoanza kupata hizi taarifa mapema iwezekanavyo. Kama utahitaji kupata makala yoyote, basi usisite kuwasiliana na mimi. Zaidi hapo, tukutane OQP Community Network WhatsApp platform kwa ajili ya kuanza usomaji siku ya Jumatatu. Asanteni sana wote kwa ajili ya kushiriki na niwatakie wakati mzuri sana na mapumziko mema. Bye bye.